Mtazamaji wa Star TV, bado ni maonyesho 47 ya biashara ya kimataifa maarufu kama Sabasaba, na Star TV tunakusogezea karibu kabisa kwenye runinga yako wadau mbalimbali ambao wameshiriki katika viwanja hivi vya Mwalimu Nyerere katika maonyesho haya. Banda la VETA, tuko hapa katika mfululizo wa vipindi mbalimbali katika sekta mbalimbali, na hapa nipo katika banda ambalo kikubwa ambacho wanadili nacho ni matumizi ya teknolojia kwa ajili ya sekta za kilimo na ufugaji. Nakutana na mtaalamu hapa ambaye mimi sitakuwa na mengi, yeye atatuambia hapa ni wapi na wanahusika na kitu gani, ili wewe mtazamaji uweze kuchukua nafasi ya kufika hapa na kupata mafunzo haya. Karibu, habari yako?
Asante, karibu sana kwenye banda letu la VETA. Mimi naitwa Mwalimu Ladislaus Chemere William, mwalimu wa fani ya ufugaji wa wanyama kutoka chuo cha VETA Singida. Katika maonyesho haya ya 47 ya biashara Sabasaba, tumekuja katika maonyesho haya kuwaelimisha Watanzania namna ya kutengeneza chakula, namna ya kuandaa chakula cha samaki na chakula cha kuku katika hali ya punje punje. Kwa hiyo kwa sasa tunaelimisha namna gani watu wawalete watoto wao waje kujifunza mafunzo ya ufugaji wa wanyama katika chuo chetu cha VETA Singida. Wakipata elimu hii watakuwa na uwezo wa kujiajiri au wa kuajiriwa, kwa sababu sasa serikali inasema ni uwekezaji katika biashara. Kwa hiyo sisi tunawaandaa vijana ambao watafanya kazi kwenye viwanda, aidha viwanja vya chakula vya mifugo, aidha kwenye mashamba ya ufugaji wa wanyama katika taifa letu. Kwa hiyo ndo tunachokilenga kikubwa na ndo elimu kubwa tunaitoa katika maonyesho haya. Lakini pia wafugaji wale ambao hawataki kupata elimu kubwa wanahitaji kupata elimu ya ufugaji wa kawaida. Ufugaji wa kuku, ufugaji wa bata, ufugaji wa samaki, ufugaji wa ng'ombe wa maziwa. Waje katika chuo chetu cha VETA Singida wajifunze mafunzo haya kwa muda mfupi sana, miezi 3 mpaka miezi 6 au mwezi mmoja kulingana na taaluma anayohitaji. Lakini pia tunawakaribisha waje wajifunze ufugaji wa sungura. Kwa sasa sungura nao wanashika nafasi yao. Wanashika nafasi yao katika habari ya uzalishaji, watu wanafanya biashara ya mkojo. Kwa hiyo watu waje katika chuo chetu cha VETA Singida waje kupate kujifunza. Lakini pembeni ukitazama tuna mashine yetu ndogo ambayo inatusaidia kutengeneza chakula kutoka kwenye hali ya unga unga kwa kwenye hali ya punje. Mashine hii imetengenezwa na chuo cha VETA Songea, lakini tunashirikiana na VETA Singida. Kwa hiyo mashine hii inamsaidia mjasiriamali au mfugaji kutengeneza chakula cha kwenye hali ya punje au pellet yeye peke yake pasipo kununua vile vyakula vya viwandani. Lengo ni yeye apunguze gharama za kununua vyakula vya viwandani ili aweze kujitengenezea chakula mwenyewe kulingana na malighafi zinazopatikana kwenye eneo lake.
Chakula gani hasa unaweza ukatengeneza kutoka kwenye punje mpaka kuja kwenye unga unga?
Hapa malighafi zinazotumika ni nafaka ambazo tunalima sisi wenyewe wa Tanzania na zinapatikana kwenye maeneo yetu. Kwa mfano mahindi, mtama, unaona, unatumia mashudu ya alizeti, yani yale mabaki ya nafaka ambayo unaweza kuyatumia. Kwa hiyo hapo unaweza ukatengeneza chakula cha aina chochote. Wawe ni kuku wa mayai wanaotaga, wawe ni vifaranga, wawe ni kuku wanaokua, wawe ni broiler. Kwa hiyo unaweza kutengeneza chakula cha aina yoyote alafu ukawa unawalisha mifugo wako.
Dada, habari yako?
Njema, habari ya wewe?
Salama. Kwa niaba ya mtazamaji, jitambulishe, wewe ni nani na hapa katika maonyesho haya nini hasa umemletea mtazamaji na mshiriki anayeshiriki katika maonyesho haya?
Mimi naitwa Theodora Kiungu, ni mwalimu wa mafunzo ya ufugaji wa nyuki, natokea VETA Dakawa. Chuo chetu tunatoa mafunzo ya ufugaji wa nyuki ambayo ya muda mfupi, mwezi mmoja. Ada yetu ni shilingi 300,000 kwa mwezi kwa boarding, shilingi 200,000 kwa day. Katika maonesho haya nimekuja na bidhaa tofauti tofauti za ufugaji wa nyuki. Tumekuja tuna vazi la nyuki ambalo lile pale tunaloliona linamsaidia mfugaji nyuki asing'atwe na nyuki wakati wa kwenda kulina asali au wakati wa kwenda kukagua mizinga. Lakini pia nimekuja nina bidhaa tofauti tofauti, nimekuja nina mizinga kule, nimekuja nina mashine hii ya kukamulia asali. Tumewarahisishia wakulima au wafugaji wa asali, badala ya kutumia neti kwa ajili ya kuchujia asali ambavyo sio salama, tumewaletea mashine hii ya kukamulia asali ambayo inamrahisishia yeye. Tumekuja pia tuna asali yetu namna hiyo inatoka katika chuo chetu cha VETA Dakawa Morogoro. Pia tumekuja tuna nta. Nta hii inatokana na yale makapi. Ukishakamua asali yako yale makapi una process na kuwa nta. Lakini nta ina matumizi tofauti tofauti. Nta inatumika kutengenezea mishumaa. Mishumaa hii ni tiba, inatumika kuua wadudu, pia inatumika kutoa mwanga. Lakini pia kazi ya nta tena Ina kazi ya kutengeneza mafuta. Mafuta haya ni tiba ambayo mtu akipaka anamsaidia kama mtu ana vichunusi vinatoka, kama mtu ana vipele vinatoka.
Haya mtazamaji, bado tunaendelea katika banda la VETA na hapa sasa nimefika sehemu ambako ni wazalishaji wa bidhaa za ngozi. Ziko bidhaa nyingi kweli kweli hapa. Unaweza ukatizama hapa, kuna wallet, kuna mikoba mbalimbali, kuna viatu, kuna mabegi. Mimi naweza nisizisame kwa uzuri zaidi, na ndio maana nimekusogezea hapa mtaalamu mwenyewe ambaye ndo anahusika na bidhaa hizi. Atajitambulisha na tuambia katika maonyesho haya amekuletea yapi ambayo unabidi uyafuate sasa katika chuo cha VETA. Karibu sana.
Asante. Naitwa Hamidu Shabani Nahembe, mwalimu wa bidhaa za ngozi katika chuo cha VETA Dakawa. Nimekuja na bidhaa mbalimbali hapa kwa ajili ya kuwaonesha Watanzania kwamba Mamlaka ya Ufundi Stadi Tanzania chini ya Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imechukua maamuzi haya makubwa yenye msingi mkuu kuwaonyesha Watanzania kwamba mfike kuchukua ujuzi, lakini pia vile vile ni muhimu sana kwa Watanzania kwamba nitoe rai ya kwamba msitizame kwa mbali majengo haya ya Mamlaka ya Ufundi Stadi VETA mkafikiri kwamba kuna gharama kubwa sana. Hapana. Serikali inawasomesha Watanzania ambao wapo katika vyuo vyote vya ufundi stadi, na lengo kuu ni kwamba kupunguza umaskini katika kila jamii, lakini vile vile watakapokuwa mafundi watanunua bidhaa na kuongeza pato la taifa. Jambo jingine lenye faida, tunaposema biashara na uwekezaji, maana yake ni kwamba biashara na uwekezaji inatakiwa, wanapokuja wawekezaji itatakiwa nguvu kazi, na nguvu kazi ni lazima mtu uwe na ujuzi, na ujuzi unapatikana VETA. Kwa hiyo inakuwa ni vizuri zaidi kwamba akija VETA akisoma akiwa na ujuzi, wawekezaji wakija, yeye hatakuwa kibarua, maana atakuwa tayari anakutwa na ujuzi wake. Kwa hiyo Watanzania, karibuni sana mjifunze bidhaa mbalimbali. Serikali iko karibu nanyi, inafanya kazi kwa ajili yenu nyinyi wote. Karibuni mjifunze ujuzi katika vyuo vya ufundi stadi VETA. Asante.
Utashangaa hadi mambo haya yapo hapa katika chuo cha VETA. Nakutana na mtaalamu na hapa anaendelea na kazi yake. Habari yako?
Salama salama. Mimi naitwa Peter Robert, ni mwanafunzi wa VETA Shinyanga mwaka wa pili. Hapa nipo kwenye process ya ukataji na ung'alishaji wa madini, ila pia hapa tunahusika na madini magumu na metal. Kwa hiyo tunayakata na kuyang'arisha. Yeah.
Pengine sasa mtu ambaye anatazama sasa hivi anataka kujifunza, inakuwaje kuwaje yeye mpaka aje afikie kuwa hapa, afike katika chuo chenu ajifunze, awe mtaalamu kama wewe? Kijana yuko nyumbani huko anakutazama sasa hivi, hebu mshawishi afanye nini ili na yeye afikie kuwa hapa?
Yes, kitu ambacho anaweza kufanya, kwanza chuo chetu ni kinapatikana VETA Shinyanga, ndio wanatoa fani hii ya ukataji na ung'alishaji wa madini vito. Yes, kama anahitaji kujifunza anaweza akafika chuoni kwetu VETA pale Shinyanga kwa ajili ya kuchukua fomu na then kutuma maombi na akaanza mafunzo rasmi.
Kuna aina mbalimbali, kuna madini ambayo bado hayajaongezewa thamani ni rough stone, lakini kuna madini ambayo tayari yameshaongezewa thamani ambayo ni product ya haya ambayo bado hayajaongezewa thamani. Kuna tanzanite ambayo ni zoisite tanzanite, lakini pia kuna amethyst ambayo ni rough kwa huku ndo yes hapa ambazo zimeshaongezewa thamani, lakini pia kuna ruby ambayo ni rough haijafanywa process ya uongezaji thamani. Tuna emerald glass ambayo ni mwamba unaotokana na mlipuko wa volcano. Yes, ambao kwa huku ndo hii.
Kwa jina naitwa John Sokororo, mimi ni mwalimu wa umeme kutoka VETA Mikumi, na safari hii tumekuja na mashine kadhaa kwa ajili ya kuonyesha katika sherehe hii ya Sabasaba ambapo kauli mbiu ni Tanzania mahali sahihi pa uwekezaji na biashara. Kwa sasa hivi hapa kuna mashine tatu ambazo nitaonyesha haraka haraka. Mashine ya kwanza ni hii hapa mojawapo, ambayo mashine hii hapa kazi yake kubwa ni kuchakata migomba. Migomba tunaitoa ile ambayo imevuna shambani baada ya ndizi kuliwa, yenyewe kazi yake kubwa ni kuzalisha kamba au nyuzinyuzi. Na hapa naweza kuonyesha mojawapo ya kazi ambayo tumefanyia hapa kwenye uwanja wa Sabasaba. Hii ni migomba ambayo tumeichakata katika mashine hii na tukupata nyuzinyuzi ambazo nyuzinyuzi hizi baadaye unaweza kutumia kutengenezea vitu mbalimbali kama nywele. Vile vile katika baadhi ya nchi za wenzetu wanatumia kutengeneza vile vile taulo za kike. Hiyo ni moja ya kazi mojawapo ya hii mashine. Na mashine ya pili ambayo tumekuja nayo ni mashine ambayo inatumia kuchakata chikichi.
Hii ni mashine ya kuchakata chikichi ambayo yenyewe kazi yake kubwa ni kwamba baada ya chikichi kuonekana kwamba kuna uhaba mkubwa wa mashine, kwa hiyo tumeamua kutengeneza mashine ambayo itachakata chikichi na baadaye tuweze kupata mafuta ya mawese. Ndio maana sasa hivi ni kwamba matunda ya chikichi yakichemshwa huwa yanatwangwa kwenye kinu. Tukasema hapana, usitwange kwenye kinu, tunataka utie katika mashine kama hii. Kwa hiyo kwa wakazi wale wa Kigoma, wakazi wa Ifakara ambako michikichi inalimwa inapatikana sana, kwa hiyo karibu VETA Mikumi kwa ajili ya kutumia mashine kama hizi, wanaweza tukawasaidia kuwapatia kwa ajili ya uzalishaji na ujasiriamali. Hii ni mashine ya kukata nyasi kwa ajili ya mifugo. Tuna mifugo mbalimbali, hatuwezi kula, mifugo yetu hawezi kula nyasi kubwa kubwa. Kwa hiyo tunakata katika size kama hii. Kwa hiyo tunatumia mashine hii kwa ajili ya kuchakata vitu kama hivi. Karibuni sana VETA Mikumi, muweze kupata huduma kamili. Sisi ni watu wa kutoa mafunzo.
Star TV kazi yetu ni kusogezea karibu tu wadau ambao wameamua kutangaza na sisi ikiwemo hawa VETA, na nafasi ni ya kwako kuendelea kutazama Star TV. Kwa niaba ya wote, mimi ni Stella Joseph kutoka katika maonyesho haya ya 47 biashara ya kimataifa Sabasaba.